Sallallahu alaihi wasallam.
Wakati qaumihi Shuaiba, baada ya kuingia Mtume na watu wake kizuizini au gerezani, amara jamiu almuslimina yuhajiru lilhabasha, aliamrisha Waislamu wote waje wahamie mji unaitwa Habash uliokuwa kupatikana nchi ya Yemen, hata yusaidu ba'dahum ba'dha, mpaka wasaidiane wao ala ikhtirabi, juu ya huo mji wanaoenda kutokana na ugeni wao. Wajara wajatu wakanu nahu thalathatu wa thamanina rajula wa thamani asharati imraati. Ikaanza kundi kubwa sana safari hii walikuwa mfano wanaume 83 na wanawake 18. Wakana mina rijali, na palikuwa katika vijana Jafar bin Abi Talib, Jafar mtoto Abi Talib, ndugu yake Sayyidina Ali, wa zaujihi, na mke wake Asma bint Umais, Asma mtoto Umais, wa Miqdad bin Aswad, na Miqdad mtoto Aswad, wa Abdullah bin Mas'ud, na Abdullah mtoto Mas'ud, wa Abdullah bin Jahsh, na Abdullah mtoto Jahsh, wa imraatuhu, na mke wake Habibatu bint Abi Sufyan, Habiba mtoto Abi Sufyan. Na huyu bwana Abdullahi alifanya tukio moja katika vita Uhud baada ya Uislamu kuanza kushambuliwa. Ningependa mlijue, alikuwa na Saadi bin Waqas, na ni mmoja wa watu 10 waliobashiria pepo. Akasema mmoja mmoja aanze kusoma dua, mwingine aitikie amin. Saadi akasema, ee Mola wangu wa haki, nikutanishe na adui mpiganaye, nimuue, nichukue vitu vyake vyote, weka magawia kwangu. Ikafika sana Abdillahi akasema, ee Mola wangu, nikutanishe na adui mpiganaye, aniue, anikate pua na mdomo, siku ya Kiyama nije kwako sina mdomo wala pua, uniulize kwa nini vitu nami nimekuumba navyo, niseme nilikatwa kwa ajili ya kupigania haki ya dini yako. Useme umesema kweli. Vita ilipoisha alikutwa yeye kama alivyoomba, na mmoja wa mashahidi wa Uhud wataujahulahum, wakaendelea safari pamoja na wao, alladhina, watu ambao saiqu min jihati Yaman, walikutana nao katika pande ya nchi ya Yemen. Wahum, nao Ashariyuna, ni kabila Ashari. Abu Musa, naye ni Abu Musa Ashari. Bingwa sahini dunia, takupenda sana, Mungu akutie peponi. Tena Firdaus. Banu Amiri alikuwa na mtoto babake mdogo, falamma alimat Quraish, zama alipojua kwamba Waislamu wameelekea wapi, arsalat fi atharihi, wakatuma kuwafuata Amru bin As, Amru mtoto wa As, wa Marad bin na Marad mtoto wa Walid, fi hidaya, wakiwa na zawadi, ila Najashi, mpaka kwa mfalme Najashi, liusalima almuslimina, ili apate kuwasalimisha Islam. Wama nala min Najashi, hakupata chochote Najashi ila imani, isipokuwa imani tu. Aslama Najashi wa man maahu, akasilimu Najashi pamoja na aliokuwa nao minalkisisina, katika wachungaji wa Ruhbani na mapadri, fi dhalika alwaqt, katika wakati huo, baada ya Jaafar bin Abi Talib mtu wa Sayyidina Ali kumfahamisha Qur'an na kumsomea sura inaanza hivi: kafa ya na kujibu mbele za huyu Jaafar katika mwaka wa 8 tangu mtume kuhama Maka kuhamia Madina, vilipatikana vita vinaitwa Mu'tata. Miongoni mwao walienda ni huyu Jaafar, walikuwa watu 3,000. Walipofika Mu'tata wakutana wengi sana, idadi yao ni 50,000.
Wenzetu wanaingiza hela, sisi tunaingiza maneno.
Kiongozi wa jeshi alikuwa Zaid bin Harith.
Sasa wewe ile timu imeingiza B60,
Alipouawa uongozi akamshika Jaafar akaja
sisi timu zetu hapa B20 tu tunaongopeana.
يا حبذا الجنة واقترابها طيبا وبارد شرابها.
Tumeishia Mtume wakati anatoka kizuizini gerezani. Tumeishia Mtume wakati anatoka kizuizini gerezani. Tutabadilisha ratiba kutokana na kwamba mgeni hatokaa muda mrefu, amechoka na kazi ambazo alikuwa akizifanya kutuhusu sisi wenyewe za kijamii. Tutawakaribisha watoto wawili au tutaikaribisha madrasa Tuzinani kwa ajili ya kusoma nashdi, alafu baada ya hapo tutaacha ratiba kwa ajili ya mgeni rasmi. Mama yao Sofia, njoo usome, tutarudi kwenye ratiba baadaye.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Amma ba'd.
Naam.
Sa'adhkuru lakum akhbar ba'dhi al-jibal wa ba'dhi al-hasharati al-madhkur fi al-Quran. Nitakutajieni nyinyi baadhi ya milima na baadhi ya wadudu waliotajwa ndani ya Qur'an. Wa hakadha alamana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, na hivyo hivyo ametujulisha Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Abdau bijibali wa aqulu, ninaanza kwa milima na ninasema qala Allahu ta'ala fil Qur'an, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu ndani ya Qur'an. Wa akhraja Ibn Abi Dunya, na ana maneno yake mtoto wa Abi Dunya fi kitabil Wara, katika kitabu chake kinachoitwa Anna awwal jabal, kwamba mlima wa kwanza wuda ala wajhi ardhi, kuwekwa juu ya uso wa ardhi, Jabal Abi Qubais alladhi bi Makka, ni mlima unaoitwa Abi Qubais ambao uko Makka. Wa qala al-Waqid, na amesema mwanazuoni mmoja anaitwa Waqid, inna jabal Qaf, kwamba mlima Qaf abul jabal kullaha, ni baba ya milima yote. Waqad jaala Allahu taala, na hakika amejalia Mwenyezi Mungu mtukufu likulli jabal, kwa kila mlima, min jibali dunia, miongoni mwa milima ya dunia, uruqan muttasila bihi, kuna sehemu imeshikana na mlima Qaf. Na imepokewa kwamba hakika Mwenyezi Mungu amemweka malaika msimamizi wa mlima Qaf, tena ni malaika mkubwa sana, na yeye jina lake anaitwa Qaf. Pindi anapotaka Mwenyezi Mungu mtukufu kuleta tetemeko katika ardhi, anamwamrisha yule malaika kugusa sehemu ndogo sana ya mlima Qaf ambayo imeambatana na mlima wa mji huo. Basi akigusa itatikisika ardhi, mtikisiko ambao haikadiria Mwenyezi Mungu itikisika ardhi mtikisiko huo. Hebu turudi kuangalia mlima Qaf wenyewe, habari zake. Ninakuhamisheni kutoka hapa Tanzania na kupelekeni Saudi Arabia na kupelekeni mpaka jiji la Makkatul Mukarrama, na ninamweka mbele yenu mwalimu wa ulimwengu Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
ili atufundishe mlima huu ambao ameuapia Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an. Uko sehemu gani na una maajabu gani? Na historia hii ameihadithia Ibn Abbas, sahaba mkubwa wa Mtume. Naomba muwe makini kunisikiliza, asiongee hata mmoja. Hakika mlima Qaf umeizunguka dunia, nao ni mlima mkubwa sana, haujui yoyote kiasi chake isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Hakika ameuapia ndani ya Qur'ani aliposema wal Qur'anil Majid, amesema Qabil Akbar, radha Allah ziwe juu yake, kwamba nyuma ya huo mlima Qaf kuna ardhi 70,000 zinazotokana na madini ya fedha, na kuna ardhi 70,000 zinazotokana na madini ya chuma tu, na ardhi 70,000 ambazo harufu yake ni miski tu, na hizo ardhi 70,000 za miski zenyewe zinatoa nuru tu, na viungo Wakasema, ee Mtume wa Mungu, Ibilisi vipi kwa wao anawaacha tu? Faqala la ya'lamuna Iblis, akasema wala hawajui Ibilisi na wala yeye hawajui. Thumma tala qauluhu taala, kisha akasoma kauli yake Mungu, wayakhluqu ma la ta'lamun, na anaumba vile msivyovijua. Nina mengi ya kueleza, ngoja niishie hapa katika kuuelezea mlima Qaf, maana nikiendelea kuuelezea mtachanganyikiwa. Na sasa naingia kuuelezea mlima Rahul ambao alishukia baba yetu Adam alayhi salam. Baba yetu Adam alishukia ndani ya mlima Rahul usiku wa Jumamosi ambao taratibu yake ni Zuhura, na alipata na usingizi, na ndiyo maana siku ya Jumamosi imeitwa yaumu sabatun kwa Kiarabu, na mpaka leo kwenye huo mlima kuna nyayo za Nabii Adam, na urefu wa nyayo hizo ni dhiraa 10, yani mita 10, yani mguu wa Nabii Adam. Ukikanyaga nyumba zetu za sasa, mtabaki mnauliza sufuria zilikuwa zinakaa wapi? Msishangae, mtu mwenyewe alikuwa na urefu wa dhiraa 60. Kwa vipimo tulivyopima baada ya ustazi kutufundisha darasani, tukagundua ule mnara wa kona pale ni mfupi kwa Nabii Adam. Wakati tunafanya hizo hesabu, tulikuwa na kaka yetu Shaban ambaye anasoma form 6 na hapa leo hayupo na hatujakosea. Na mlima huu umeizunguka karibia bara la Asia lote, na katika mlima huu kuna viumbe wa ajabu. Ukitaka kuwajua, nenda kasome kitabu kinachoitwa Baadaye Uzuri. Sasa tunahama na tunaenda kuwaelezea wadudu waliotajwa ndani ya Qur'an kama nilivyosema. Mheshimiwa huyu watu walileta dharau alipotaja ndani ya Qur'ani. Mdudu huyu ambaye ni mheshimiwa kashatajirisha watu wengi sana duniani na kashapeleka watu wengi sana katika safari yetu ya umoja wa viumbe wa duniani, yaani kifo, na kashapangisha watu wengi sana foleni kusubiria neti za msaada, na si mwingine ni Anopheles, mbu jike wa Kiarabu anaitwa Baumba ndani ya Qur'an pakaji. Wakati wa Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
washirikina wa Kiarabu walikebei Qur'an kwa kutoa mifano ya wadudu wadogo wadogo kama mbu na kutaja sisimizi. Sasa baada ya kutaja vitu vikubwa, sasa tunataja hawa wadogo. Ukipenda bishana, ukibisha unakuwa kafiri, maana unaibishia Qur'an na hawa makuraishi waliokuwa washirikina kwa wadudu hawakuwa na lolote. Njoo kwetu sasa, huyu ni mheshimiwa mtia adabu, mpaka kila mwaka Agosti tarehe 20 watu huadhimisha siku ya mbu duniani. Aya 26 Sura Bakara. Mungu amesema, hakika Mungu haoni haya kutolea mfano wa mbu na kilichokuwa juu ya mbu. Yafuatayo ni mambo makuu aliyokuwa nayo mbu. Kwanza ni jike, pili ana macho 100 katika kichwa chake na ana uwezo wa kuona gizani kuliko kwenye mwanga, na ukiwa na nguo nyeusi ndo anakuona zaidi. Tatu, ana meno 48 katika mdomo wake, wakati mwanadamu anayo 32 iliyokamilika. Nne, ana mioyo mitatu iliyokamilika katika mwili wake. Tano, ana visu sita katika pua yake na kila kisu kina kazi yake maalum. Sita, ana mbawa tatu kila upande. Saba, katika mwili wa mbu kuna x-ray maalum anaitumia kutenganisha mwili wa mwanadamu katika mwili. Nane, mwili wake una ganzi maalum anaitumia wakati wa kuchoma mabawa yake katika mwili wa mwanadamu ili asisikie maumivu. Tisa, ana kifaa cha kupima damu kwa kuwa mbu hapendi makundi yote ya damu. 10, ana ufundi wa kuifanya damu itembee kwa haraka ili aweze kuinyonya kwa haraka. Na ugunduzi wa hii miaka ya karibuni unaonyesha kuwa juu ya mbu kuna mdudu mwingine mdogo anayeishi na mbu. Pengine ndio sababu ya Mungu kusema ndani ya Qur'an, hakika Mungu haoni haya kutolea mfano wa mdudu mdogo kama mbu na kilichokuwa juu yake. Siku nyingine tutaja mueleza mdudu huyu aliyekaa juu yake. Na ukubwa huu wa mbu hupimwa katika microscope yenye uwezo wa kukuza
Kwa ukubwa hali ya juu kabisa. Hebu tumsalie Mtume kwanza.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ninataka niakazie maneno ya Sheikh Uladi kidogo. Jamani, dukhani moshi sio mzuri. Nenda katika Tuhfatu Mardhia utakuta maneno haya. Imepokewa kutoka kwa Sayyidina Ali karamallahu wajhahu, man sharibaha fahuwa finnar, atakayekunywa yani kuvuta yeye ni motoni. Warafiquhu Ibilisi, na rafiki yake Ibilisi. Na huo moshi ni kinywaji, yani ni kitu kinachovutwa na waovu. Khuliqat min bauli Ibilisi hina samia qaula Allahi taala, umeumbwa kutokana na mkojo wa Ibilisi pindi aliposikia kauli ya Mungu wakati kalaaniwa. Inna ibadi laisa laka alaihim sultan, hakika waja wangu huna wewe ufalme juu yao. Alishtuka akashangaa mpaka haja ndogo ikatoka, miti ya ulevi ikaumbiwa kutokana na haja hiyo. Kinachomaanishwa hapa ni bangi, mirungi na sigara. Sisi tunakufikishieni tu, ni juu yenu kufuata au kuendelea kuvuta haja ya Ibilisi. Kad faragtu habari, hakika nimemaliza habari yangu.
Sallallahu thawabu mpaka 100. Pamoja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah
Bismillahirrahmanirrahim. أهلا إخواننا، احتشام مدرساتنا، شيخ بخيتي أستاذنا، شيخ يحيى مديرنا.
Kumbuka Mtume tumefika hapa sisi zima kuenzi
Madrasatuna.
Tumefika hapa sisi zima
Madrasatuna.
Shehe Ustadhuna
Madrasatuna. Ustaduna.
Shehe Ustadhuna na Shehe
Sheikh
Watamania mupite mbele,
Upita mbele na sisi wetu.
Wapate kujua.
Umoja wetu wa madrasa
Pamoja na watu wameongezeka na Sheikh Huseni
na chuo chake
cha Azharia.
Sherehe yapita mbele na shehe wetu Isaka pia wageni wetu watamania mupite mbele wapate wajua.
Napita mbele wapate kujua Sheikh
Anakungojea shehe anafurahia, twende polepole usijeumia. Shehe haya yapita mbele na shehe wetu Isaka pia wageni wetu watamania mupite mbele wapate wajua. Ni mwalimu pia anatimamu, tumemridhia mashallah, tulikatulia na sisi sote twajivunia. Sherehe haya yapita mbele na shehe wetu Isaka pia wageni wetu watamania mupite mbele wapate wajua. Upole wake siwezi hadithia, alojaliwa na Mola jalia, twamuombea pepo ya jalia siku ya Kiyama kikifikia. Sherehe haya
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hiyo ilikuwa ni burudani kwa ajili ya mgeni rasmi ikitolewa na Madrasa.
Wamesema sawa, mie ndo sikufahamu, lakini ikhtisamu maana yake ni kutaka ugomvi. Madarasa hii kina mama wapenzi walivyokuwa wamekaa hapa na watoto wema wamekaa, iitwe madarasa ya kutaka ugomvi si sahihi. Lakini ikiitwa madrasatul i'tisamu kwa aini, itakuwa madrasa inayotaka umoja na ushirikiano, itakuwa nzuri.
Sasa kama nilikuwa nimefahamu vibaya, ni Madrasatul I'tisam, alhamdulillah. Lakini kama ikiwa jina hili la kwanza, nadhani wazee na wazazi na walimu watakaa wafikirie madrasa hii tuiteje. Hii madrasa nzuri lazima iitwe jina zuri, kama vile ambavyo mtoto ana haki kwa mzazi wake, ana wajibu wa kutendewa. Mtume akatuambia wajibu wa kwanza kabisa, mtoto ng'aa, basi mtoto wako mpe jina zuri, na ukifanya hivyo ndio umefuata dini na ndio umemfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Isije ikatokea kwa bahati mbaya mama katika ujauzito wake akawa anatapika sana, basi akazaa mtoto akamwita mtoto huyu jina lake Matapishi. Mama katika mazingira ya maisha yake akapata tabu sana na jirani zake kwa jambo analolijua yeye, basi akazaa mtoto akamwita mwanangu jina lake Shida. Huko sio kufuata Uislamu. Uislamu mtoto akijwa aitwe jina zuri, na hata siku ya Kiyama watu wataitwa kuingizwa katika pepo kwa majina yao. Unaonaje ukaitwa na hadhara ya Allah subhanahu wa ta'ala ili uingie peponi? Tabu bin matatizo, haipendezi. Lakini ukiitwa Abdullah ibn Umar, mashaallah, sema mashaallah, ndio mimi hapa. Baada ya hilo, nitumie fursa hii adhimu kuwapongeza wazazi. Nitakuwa situmii muda mrefu kwa sababu tuna hamu kumsikiliza mheshimiwa mbunge wetu, na yeye ana majukumu mengine anatakiwa ende akafanye, ikiwemo na kwenda katika shughuli nyingine kama hizi. Mimi niwaombe sana moja, wazazi hawa walimu zetu, umeona watoto wanavyosoma, wanavyotoa historia, ni kazi kubwa inafanyika. Lakini kwa sababu mimi hawa wenzangu tumejisahau sehemu moja, wazazi wa kuchangia kulipa ada. Mtu ajiulize mwenyewe hapo alipokuwa kila mzazi, mwanawe ambaye yuko madrasa anadaiwa miezi mingapi hajatoa ile ada ya madrasa. Na hawa walimu si malaika, wanataka wale walimu wanawake wanataka nao waende vizuri, wakae vizuri, wapendeze. Ule uzamani zamani kwamba kanzu ya mwalimu ina viraka kibao, hapana. Alislamu nadhifun, Uislamu uko hivyo. Uislamu ni msafi katika kila sekta. Nyoyo zinakuwa safi na nguo zinakuwa safi, mwili unakuwa safi. Lakini itakuwa haiwezekani kama itakuwa ada fi hatujawapa. Na katika hili Mtume sallallahu alayhi wasallam amewaagiza wazazi wote, akawaambia atuhum wala tastajiruhum, enyi wazazi wapeni walimu, msiwaajiri. Maana kuwaajiri kwa kile ambacho wanachokitoa nyinyi hamuwezi. Hata iwe imesomeshwa aya nusu, ukampa mwalimu shilingi milioni 1, usije ukadhania kwamba thamani ya hiyo milioni 1 inalingana na ile kipande cha aya. We mpe mwalimu unachokuwa nacho, mpe. Wazee hawa wa zamani wanajua, mashambani ilikuwa watu wakilima wanataka kulimbua mpunga, hiyo lugha inaeleweka eh? Wanafungua vyakula vyao kwa kuwapelekea walimu. Wazazi wanapepesa mpunga ta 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 ta, wanachukua ungo na kwenda kwa mwalimu. Anayekwenda kuvuna, akivuna kidogo akipata na chengine kwa mwalimu. Unaenda nyumba ya mwalimu unakuta vyakula vingi vimekaa, wanafunzi hawana shida ya kula.
Sasa habari hiyo ilikuwa zamani kwenye mashamba, habari ya mjini hapa mzigo tu basi. Walimu wanataka mzigo. Ukipata unachopata weka japokuwa 10%. Ukipata shilingi 10 unatoa shilingi 1 unampelekea mwalimu anayemfundisha mtoto wako, anapata nguvu kumsomesha mtoto wako. Kuna watu siku ya Kiyama wataingia peponi kwa sababu tu ya watoto wao wamesoma Qur'ani. Mtoto kila atakavyokuwa anasoma ndivyo mzazi unaambiwa chagua pepo, chagua pepo, mpaka unaingia kwenye Firdaus pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yangu yawe machache ili niachie fursa isomwe risala na mheshimiwa apate kuongea nasi ili aende kwenye majukumu mengine kama haya kwa wenzetu vile vile. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Shehe Mkuu wa Almadrasa Al-Islam kwa mgeni rasmi. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Abdalla Jafari Chaurembo, ndugu viongozi mbalimbali wa serikali, dini, wazazi, kamati ya uongozi wa Madrasa ya Islam, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nirudie tena assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, na tukushukuru kutufikisha siku adhimu ya leo muhimu ya mazazi yake kipenzi chetu Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Pili, tunapenda kukushukuru wewe ndugu mgeni rasmi kukubali kwako kuja kushiriki nasi katika siku tukufu ya kumsifu mtume wetu Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
katika madrasa yetu ya Islam. Ndugu mgeni rasmi, Almadrasa Islam ilianza rasmi mnamo tarehe 2 mwezi wa 6 2020 na ikasajiliwa rasmi mwaka 2022. Ndugu mgeni rasmi, Almadrasa Islam ilianzishwa na mawazo ya watu wachache wa Banuusiraaj ambao dhamira yao ilikuwa kuwatoa watoto wa mitaani, kuifikisha dini kwa jamii na kukataza yale ambayo dini inakataa. Lakini si hayo tu, ni pamoja na kufundisha mafundisho yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mgeni rasmi, kupitia mawazo hayo ya watu wachache wa Banuusiraaj, chuo kilipokea wanafunzi wachache ambao pia walipitia katika mazingira magumu, ikiwemo kukaa chini kwa kukosa vifaa vya kukalia, mazulia almaarufu carpet, pamoja na jengo la kusomea. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na hali hiyo, wapo walioguswa na kutoa eneo ambalo kwa nguvu za wazazi na wadau mbalimbali tumekamilisha chumba kimoja cha kufundishia chenye ukubwa wa futi 30 urefu na futi 11 upana. Pamoja na hayo yote, tunatoa shukrani za dhati kwa mzee wetu Mohamed Rajabu Mpendo ambaye yeye ndiye aliyetoa eneo hilo. Mungu ampe mema duniani na akhera pia. Ndugu mgeni rasmi, mpaka sasa Almadrasati Ihsan ina wanafunzi 114, wasichana 50, wavulana 64. Chuo kina mashehe 4 sambamba na wanakamati wa chuo 5. Ndugu mgeni rasmi, toka kuanzisha kwa chuo muda wa miaka 3.5 sasa, tuna wanafunzi 57 ambao wamemaliza kusoma Qur'an kwa kuitazama na wanaendelezwa katika masomo mengine ambayo ni fiqh, sira, tajwidi, swarfa, nahau na tajwidi. Ndugu mgeni rasmi, hayo masomo yote yaliyotaja hapo juu tayari yanasomeshwa darasani, na matarajio yetu ni kuongeza masomo mengine angalau yafikie 12 kutoka haya 6 yanayofundishwa sasa hivi. Ndugu mgeni rasmi, pia tuna darasa la kina baba ambalo lenyewe tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa, darasa ambalo mpaka sasa limetoa walimu ambao wanaoendesha chuo kwa vijana wetu wadogo, darasa ambalo lina wanafunzi 20. Ndugu mgeni rasmi, Almadrasa Ihsan tuna matarajio yetu. Matarajio yetu, ndugu mgeni rasmi, ni kuwatoa vijana ambao watajitambua katika dini yao na kuwatii wenye amri kwao kama alivyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wewe ndugu mgeni rasmi, ukiwa ni mwenye uwezo wa kulinda amani tulionayo isije ikatutoka tukaja kuikumbuka neema hii ikiwa tumechelewa. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo yote niliyoyataja hapo juu, lakini chuo chetu kinakabiliwa na changamoto mbalimbali, nazo ni kama zifuatazo. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, lakini chuo kinakabiliwa na changamoto ambazo ni: moja, chuo chetu ni kidogo sana ukilinganisha na idadi ya wanafunzi tulionayo na ambayo bado tunaendelea kupokea wanafunzi, kiasi kwamba tumeamua kusitisha kuchukua wanafunzi kutozidi wanafunzi 60. Changamoto ya pili, kugawa muda wa kuingia akina mama. Wao wataingia saa 9 na kutoka saa 11. Wakati huo wanafunzi wanakuwa wameshatoka shule na wamefika eneo la chuo, ila bado wapo nje wanasubiri wengine waondoke ili wao waingie. Ndugu mgeni rasmi, changamoto ya tatu, kufanya watoto watoke saa 3 usiku Hii ni kutokana na kuendelea kusubiri waliopo darasani watoke ili wao waingie. Wakati huo akina baba nao darasa lao la usiku wakiwa bado wanasubiri nje vijana wao watoke ili wao waingie. Taka ya kutowachanganya watoto wa kike na wa kiume. Yupo Muislamu aliyeguswa na hali hiyo na kuitangazia madrasa yetu kuwa ataiuzia eneo lake pamoja na nyumba iliyopo katika eneo hilo kwa thamani ya pesa za Kitanzania shilingi milioni 7 kutoka shilingi milioni 12 ambayo alikuwa anauza eneo hilo nje ya chuo. Allah atujalie moyo wa kutoa. Walau tungepata eneo hilo tungefanikiwa kutatua changamoto zinazotukabili. Ndugu mgeni rasmi, wanachuoni wa Islam, tuna ombi letu kwako. Mheshimiwa mbunge wetu ndugu Abdalla Chaurembo, tunaomba usaidie Uislamu kulipata eneo tajwa hapo juu. Shukrani zetu, tunatoa shukrani za dhati kwako kwa yote uliotufanyia katika hafla hii ya Maulidi, kwa kutoa vitu vingi vilivyofanya hafla hii kupendeza na kukubali kwako kuwa nasi hadi muda huu, pamoja na majukumu yote ya kujenga mji wetu na taifa kwa ujumla. Mungu akulipe mema duniani na akhera pia. Walillahi.